Tulipitia vitu vingi sana kama nchi. Miongoni mwa vitu ambavyo tulipitia ni kuona baadhi ya makanisa yakifungwa. Na wakati kipindi kile makanisa yanafungwa ndo kulikuwa kunatokea mara waamini wanalalamika, kwani makanisa yetu yanafungwa. Ikaanza kusambaa video yako moja ukiwa unaongelea juu ya makanisa kufungwa pia. Ile video ilichukuliwa kama ulikuwa una support makanisa kufungwa, na to be specific watu walikuwa wanaongelea makanisa ya Gwajima. Watu waliona kama labda ulikuwa unaisupport serikali kufungia makanisa ya Gwajima. Ndio maana labda zilikuja stories za kwamba labda Gwajima akiwa madhabahuni anakuongelea wewe, wengine wakawa wana connect story kama hivi. Kwa sababu mimi sikupata nafasi ya kuongea na wewe, natamani nipate kuelewa story ilikuwa vipi hapa.
Sasa mimi nakuja kuulizwa kama unavyoniuliza hivi, kutoa maoni yangu. Sasa mimi nilikuwa natoa maoni yangu kwamba sio kwamba Gwajima tu, makanisa yanasajiliwa na nini? Na serikali. Ehe, unapokiuka usajili, haisajiliwi mbinguni ujue. Kuna watu hawana mawazo ujue. Mimi nimeenda Marekani, makanisa hayasajiliwi kama kanisa, yanasajiliwa kama mashirika tu ya kawaida. Wewe ndio unaita kanisa. Yanasajiliwa kama mashirika tu ya kawaida. Kwa hiyo huku tunasema kanisa limesajiliwa. Kanisa sio jengo na kanisa halisajiliwi. Ile eklesia. Wewe umeona Yesu amesajiliwa wapi kanisa? Hiyo unasajili mambo ya biashara tu. Lakini kanisa kibibilia halisajiliwi. Kanisa lipo ile eklesia, kusanyiko la watakatifu. Kinachosajiliwa ni madhehebu ya watu. Unaona? Yesu hajawahi kuacha hata nguzo moja ya kanisa. Hajawahi kusajili, lakini kanisa lipo mpaka leo duniani. Kwa hiyo sasa mimi nilipoenda, wewe pale uliposajili, ukikiuka wale waliokusajilia unafanya, si wanakufungia? Yaani wewe umesajiliwa biashara yako, umekiuka, wamefunga, unapiga kelele, unatukana waliosajili kwao. Si mmefuata masharti yao? Hicho kitu chako kiko mikononi mwao. Tunatakiwa kuwa na akili ujue wa Tanzania. Akili wakati mwingine inakuwa ndogo sana ya kufikiri. Kwani hilo limetoka tu lenyewe? Hilo umeenda kule masharti, ukikiuka masharti wanafunga. Wale ndio waliokusajilia. Kusajili kitu chochote kinahitaji utaratibu mpaka wakubaliane. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina, watu walitukana, watu wakasema maneno mabaya, lakini mimi nilichosema wale waliosajili kama wanaona kuna mapungufu wanafunga, haijalishi kama taasisi inaitwaje. Kwa sababu sisi hatuongozwi na kanisa Tanzania. Yani kanisa liwepo, lisiwepo, Tanzania ipo. Mchungaji Hananja awepo, asiwepo, Tanzania ipo. Kwani kabla wazungu hawajaleta tuliongozwa na? Tuliongozwa na mzungu akiwa Ulaya. Kulikuwa na kanisa miaka hiyo? Hakuna. Yaani sasa mtu asijivune kututisha eti mimi nimesajili kanisa alafu na hii leo watatukana sana hii nikwambie. Mimi nimesajili kanisa alafu.